Chama cha siasa cha upinzani nchini Tanzania ACT Wazalendo kimetangaza kutoshiriki kikao baina ya jeshi la polisi na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini humo. Kikao hicho kimepangwa kufanyika tarehe 21 Oktoba 2021 jijini Dodoma, kikihusisha wadau wa siasa na Inspekta Jenerali wa Polisi IGP Sirro. Lengo la kikao hicho ni kutafuta njia bora ya kuendesha shughuli za kisiasa. Leo Jumapili tarehe 26 Septemba 2021, ACT Wazalendo imetoa taarifa iliyosainiwa na Katibu Habari, Uenezi na Mahusiano na Umma Salim Biman ikisema baada ya tafakuri ya kina wamekubaliana kutoshiriki kikao hicho huku wakitoa hoja tatu. ACT Wazalendo inaungana na chama kikuu cha upinzani nchini humo Chadema kususia kikao hicho. Chadema kilikwisha sema hakioni sababu ya kushiriki kikao hicho kwani katiba na sheria zinawaruhusu kufanya shughuli za kisiasa, hivyo mamlaka husika zisifuate. Na hizi ni sababu za ACT Wazalendo kutoshiriki kikao hicho. Moja, tarehe 21 hadi tarehe 22 Oktoba 2021, viongozi wakuu wa ACT Wazalendo watakuwa kwenye mkutano mkuu wa kitaifa wa haki, amani na maridhiano ulioitishwa na Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD. Mkutano huo unatarajiwa kuhudhuriwa na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Pili, baada ya msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mtungi kutangaza kikao cha polisi na vyama vya siasa, ACT Wazalendo kupitia kiongozi wa chama Zitto Kabwe walimwandikia msajili kuwa kikao hicho kimjumuishe waziri wa mambo ya ndani ambaye ndiye mwenye dhamana ya kisiasa na jeshi la polisi. Na nukuu, hadi sasa hatujapata mrejesho wa swala hilo na mwelekeo ni kuwa kikao hicho kitakuwa cha polisi na vyama vya siasa pekee, amesema Bimani. Tatu, Bimani amesema matamshi ya IGP Sirro baada ya kikao chake na msajili wa vyama vya siasa hayaonyeshi nia njema ya kikao hicho. Na nukuu, kauli yake kuwa nchini Tanzania hakuna shida kuhusu mikutano ya nje na kwamba tatizo lipo kwenye mikutano ya ndani na inabidi sheria iwekwe sawa ni dalili ya uwazi kuwa kikao hicho kinaweza kutumika kubinya zaidi shughuli za kisiasa nchini, amesema Bimani.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.